Nakwambieni nyie, Maalim Seif ametuachia Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Ndugu zangu, amejidhihirisha, amekubali kukosa vyote kwa ajili yetu na kwa ajili ya nchi yetu. Kilichomsukuma ni nchi yake, kwa sababu aliona inakwenda zake, na kutoka kwake pengine ndio imekuwa nusra yetu, bunge lile likafa. Ndugu zangu, mnanisikiliza vizuri? Pengine kutoka kwake ndio nusra yetu, bunge likafa lile, na tunaendelea kuwa na katiba hii ya mwaka 77 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, la katiba linakuja tena. Tuanze sasa kushikamana, kuhimizana, kushemeshana. Sisi Wazanzibari ni yatima. Lazima tusimame sisi wenyewe, tusimtegemee mtu, hatuna. Na wala msiwategemee Chama cha Mapinduzi. Wao washakuambieni hizi mbili kwao nyingi. Wao wanataka moja. Kwa maana hiyo Zanzibar inataka ifutwe kabisa. Kwa maana yale mapinduzi yaliyofanywa yote bure ya 64. Kwa maana jambo la kwanza lolifanya marehemu Mzee Karume na wenziwe walipokaa kwenye baraza lao za mapinduzi la mwanzo, waliitangaza Zanzibar kuwa jamhuri, na zilioungana ni jamhuri mbili. Na alipoona panafanyika ujinga ujinga, ndo akasema azimio la Arusha mwisho chumbe. Na akasema hadharani marehemu Mzee Karume kwamba muungano kama koti, likikubana livue. Sijasema mimi, kasema marehemu Mzee Karume. Na leo hii hao wanaosema ni warithi wa mapinduzi yale wamefisidi misingi yote ya mapinduzi. Nataka niwaambie kwamba misingi ile na misingi mema ya nchi yetu pamoja na misingi imara waliotuachia Maalim Seif iko salama kwenye mikono ya chama cha ACT Wazalendo. Nimalizie ndugu zangu kusisitiza kwenu kwamba hii safari imeanzwa mbali. Watu wameuliwa kwenye safari hii, wenye wana vilema kwenye safari hii, na wengine vibichi hawa hapo wako nyuma yetu, na wengine wako huko. Mayatima kila miaka mitano. Tusisahau, tushikamane kwa umoja wetu, tuamini kwamba safari yetu imesimama kwenye misingi ya kheri, na kwenye kheri Mwenyezi Mungu hutia mkono wake. Tusikate tamaa kwa sababu hatuna fursa ya kukata tamaa. Tukiachia usukani nchi yetu, ndugu zangu, inakwenda. Salama ya nchi hii iko mikononi mwetu ACT Wazalendo. Hatma yetu sisi, vizazi vyetu. Maana mimi ninao watoto, na mara nyingine huwatizama wale nikasema subhanallah, hawa watakuja kuishi kwenye nchi aina gani? Nitasema siku, lakini hilo bora nisende huko, maana kuna utamu nilipanga nitasema siku nyingine. Lakini niwaombe mutambue kwamba chombo madhubuti na safari endelevu na madhubuti ya kuihuisha na kuiokoa Zanzibar iko hapa.
Ninawaomba tusihofu. Tujenge ujasiri, tuimarishe umoja wetu ili safari yetu iendelee hadi tufike kwenye mamlaka kamili. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba hilo lifike kwenye uhai wetu sisi sote. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu hatotaka hivyo, basi tuhakikishe vizazi vinokuja safari hii na matumaini haya hayafi kwao. Shusha tanga! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mapinduzi! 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 Waungwana, asanteni sana.
Umoja ngao yetu.